Leo dirasat, studies zilizofanywa zinaeleza kuwa katika watoto 100, watoto 44 wamepuuzwa na familia zao, washughulikii. Tumekuwa hatuna muda na watoto wetu, hatuspend nao wakati, hatujui hamu zao, hatujui mawazo yao na fikra zao, thakafa ambazo kwamba wamezibeba. Jiulize, nani ambaye kwamba ana feed mtoto wako akili yake? Na kwa sababu tunataka kuwa katika comfort zone, kwa sababu tunataka kuwa katika utulivu tuyafanye yetu, tumewakadimishia screens. Hivyo tukawapa simu, tukawapa tab, tukawekea smart screen ama smart TV zote, ili mimi na wewe tupate umakini. Ajabu ni kwa huu umakini ni wa kiwango gani? Maanake yule mtoto umemtoa kutoka asubuhi mpaka jioni, hayuko na wewe. Sasa katika kipindi kidogo ambacho kwamba unampata, badala ya umwelekeze, badala umpe tarbia, pia kipindi kile unaona unahitajia bado utulivu, kwa hivyo unamkadimishia screen. Nini anachokiangalia pale hujui. Na adui kwa nguvu na mali aliyokuwa nayo anatumia nguvu zote na mali aliyokuwa nayo katika kueneza fikra zake mbovu, sawa iwe ni katika fitna ya shahawat ama katika fitna ya shubuhat. Mtoto anaingia katika mitandao ya kijamii, ndipo anapofundishwa atheism, ilhad, mwisho anakuja na mkana Mola subhanahu wa ta'ala.